Noren, unaweza ukanipatia habari tano, ukaniambia habari tano ambazo unahisi zitakuwepo kabisa kwenye magazeti na zimechukua ukurasa mkubwa wa magazeti.
Habari tano kwanza kuhusiana na Dr. Tulia jana, lakini pia
Usiangalie.
issue asangalii kuhusiana na issue ya mtu wale mwanafunzi aliuawa jana, ndio Mwanza, yeah, ndio.
Okay, kwa unahisi ndio hizo. Sawa.
Nyingine.
Sawa. Ngoja nikuachie hapo. Sasa leo nataka nikupatie habari tano ambazo zimeshika ukurasa wa magazeti. Tunaanza na Habari Leo. Habari Leo, habari ya kwanza kabisa ambayo ndio namba 1 ni safari ya Dr. Tulia hadi uspika wa Bunge. Ehe, kama unavyojua jana spika alipatikana ambaye ndio Tulia.
Ndio, na alimchagua kwa 100%.
Yes, na wote wabunge waliweza kumpigia kura na hakuna kura iliyoharibika hata moja.
Sawa sawa.
Ehe, 376 aliweza kupata Dr. Tulia. Kwa hiyo sasa hivi tushapata spika ambaye ni mwanamke pia.
Yeah, Habari Leo hiyo.
Hiyo ndio habari ya kwanza. Lakini Zanzibar Leo unaambiwa kwamba Samia amteua Zuhura Yunus mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu.
Ndio, nilikuwa nimesahau hiyo, lakini yeah, pia ilitokea jana hiyo.
Kwa hiyo hii ndo namba 2. Hii ndo habari ambayo naona imeandikwa sana na habari kubwa ya leo ni Samia amteua Zuhura Yunus ambaye alikuwa ni mtangazaji na mwandaji wa vipindi kutoka BBC na sasa hivi ameteuliwa na rais.
Sawa. Ya BBC. Ndio. Naona wanawake sasa hivi wanazidi kusonga mbele.
Wanawake tukiwezeshwa tunaweza, na hiyo ndo maana halisi kabisa. Kwa hiyo wanawake wanaweza na wanaweza wakafanya vitu vikubwa pia.
Ni kweli kabisa.
Namba tatu inasema kwamba mauaji yatikisa nchi.
Habari ya tatu ndio ile nilokuambia.
Yes, dereva taxi mwanachuo wauawa Mwanza, mwanafunzi auawa Tabora, anyofolewa nyeti. Oh, I see.
Si inasikitisha sana.
Yes, kuna habari ilitokea jana Mwanza huko. Ehe, kuna mwanafunzi pia aliuawa. Ehe, I see. Hii habari ipo ukurasa wa 4. Kwa hiyo kama ukitaka kuisoma vizuri nafikiri utaipata ukurasa wa 4.
Sawa sawa.
Hii ni namba 3, ukurasa wa 4. Lakini namba 4 tunasema kwamba Lissu Lema Nipashe.
Inatoka kwenye gazeti gani namba 4?
Lissu Lema Ben saa 8 watajwa kesi ya Mbowe, ipo ukurasa wa 2.
I say.
Hiyo ndo namba 4 yetu ya leo ambayo inahusu kesi ya Mbowe.
Sawa sawa. Kesi ya Mbowe.
Lakini namba ya mwisho na namba 5 kutoka Uhuru ni gazeti la Uhuru, na hapa kuna yes, nimeipata tayari habari ambayo ni namba 5 ni hii hapa: petroli, mafuta ya taa yashuka bei, dizeli yapanda.
Sawa. Okay, kwa hiyo ni habari ambayo imeandikwa sana leo.
Na yenyewe pia ni habari ambayo imeshika namba 5.
Sawa. Okay, wewe umenikautia story tano ambazo zimetokea na mimi nataka nikupatie tano za magazeti kwenye upande wa michezo.
Sawa.
Ehe, ya kwanza anasema Simba yaanika mkakati wa ujenzi uwanja mpya. Hii ni michezo kwenye gazeti la Nipashe.
Sawa.
Wanasema bilioni 20 zaipa jeuri CAF, naye ruhusu mashabiki 35,000 kuiona na ASEC Mimosas kwa Mkapa.
Sawa sawa. Hiyo ni habari ya kwanza.
Ehe. Hiyo ni habari ya kwanza.
Ya pili.
Ya pili ni kutoka Raia Mwema michezo, wanasema tuwaenzi wachezaji wetu Omar Mahadhi, Maulid Dilunga, Kizota ni Simanzi.
Sawa sawa. Hiyo ni habari ya pili.
Sawa sawa, hiyo ni habari ya pili kwenye michezo hiyo.
Michezo. Ya tatu.
Ya tatu wanasema ligi kuu Zanzibar kurudi viwanjani Februari 4. Hiyo ni habari ya tatu kwenye upande wa michezo.
Sawa sawa.
Lakini
Nafikiri au bado unaendelea kunipatia habari zote 5.
nataka kupatia nyingine katika Uhuru, wao wanasema hapatoshi Burkina Faso, Senegal, AFCON.
AFCON. Sasa.
Yeah, lakini pia habari nyingine ya mwisho sasa hii pia inaendelea kutoka hapa hapa Uhuru, wanasema Joketi wasanii wamkingia kifua Wema.
Aha, kuhusiana na habari ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah, ndio.
Sawa sawa. Haya, nimeziona umenikauntia habari zako za michezo 5 na mimi nimepoteza kwangu 5. Nafikiri sasa umeweza kujua vitu gani ambavyo vinaendelea na nini na nini na nini, si ndio?
Kabisa kabisa. Kabisa.
Haya, sawa sawa, basi twenzetu.
Sawa.